Hata siku zilipopita kitandani sijakuona, nilikuwa na kutafuta mpenzi wangu, sikukuona, sikukuona, ni wewe niliyekuzoea, hisia zangu umezishikilia. Maneno yako yalikuwa kama asali, kutia moyo matumaini. Ah.
Nipo kama mti nikiguswa na nisiyempenda, siwezi
Baby.
Yes, my love.
Nilikuwa nimekuuliza ulikuwa unafanya nini muda wote na rafiki yako kwa sebuleni?
Nilikuwa nimekumiss pia, nilikuwa naandaa mgeni kwa ajili ya kuondoka ili nitumikie ndoa vizuri, si unaelewa?
Leo si usiku wa kawaida, ni ukurasa mpya wa maisha. Viapo vimekuwa pumzi, mioyo miwili imekuwa mmoja. Nimefika mbele yako nikiwa sina tena hofu. Leo jina langu limeungana na lako. Macho yako yanasema kuliko maneno, yamebeba ahadi ya maisha yote.
Ah, hata siku zilipopita kitandani sijakuona, nilikuwa na kutafuta mpenzi wangu, sikukuona, sikukuona, ni wewe niliyekuzoea, hisia zangu umezishikilia. Maneno yako yalikuwa kama asali, kutia moyo matumaini. Ah, hata siku zilipopita kitandani sijakuona, nilikuwa na kutafuta mpenzi wangu, sikukuona, sikukuona, ni wewe niliyekuzoea, hisia zangu umezishikilia. Maneno yako.
Alikuwa kama asali, kutia moyo matumaini. Ah.
Nipo kama mti nikiguswa na nisiyempenda, siwezi simamisha matiti, ni heri ningekuona. Nipo kama mti nikiguswa na nisiyempenda.
Hivi Rita, ni nani aliyekuambia unafunga mlango wa chumbani hapo mlango wa sebuleni unaacha wazi? Haya basi, mwizi ameingia kwa ameiba vitu, au ni nini ambacho nakilinda humu ndani? Au labda kuna mtu ambaye umemficha humu ndani? Kuna mtu wako, sio? Yaani naongea neno unakaa.
Umemaliza? Sinaongea na wewe. Umemaliza?
Tayari nishamaliza. Vipi lakini uko poa?
Na mbona unarudi saa hizi saa 7? Ulikuwa wapi? Labda nikwambie kitu kimoja. Nimefunga mlango wa chumbani kwangu ili ulale sebuleni. Nimekuchoka, yaani umenifika hapa.
Yaani umefunga mlango ili kusudi nilale sebuleni.
Ndio. Huwezi kurudia kila siku usiku saa 8, saa 7, saa 9, saa 10 alfajiri. Mimi sijawa usijali wako kila siku nakufungulia mlango. Nimekuchoka, toka chumbani kwangu kalale sebuleni.
Yaani mimi leo unanifukuza kwenye chumba changu cha kulala, unataka nikalale sebuleni?
Ndiyo Shamis, maana ulikuwa kwa wala wako. Toka chumbani kwangu.
Nilikuwa kwa walangu, sio?
Ndiyo.
Ya, ni ukweli, nilikuwa kwa walangu.
Kuna kitu nimekipokea, naona sasa mnanishushia mzigo. Nahitaji kiungo sasa. Ola, ola, unakwenda kukivuta kitambaa cha utajiri.
Naona mmenipa kiungo cha mafanikio cha maisha yangu.
Ni kweli hili nyoka linaloota jia na mwanangu kweli jia la ushirikina.
Kwa wala yako na unaniambia kabisa. Toka chumbani kwangu.
Ritha, yaani mpaka umediriki kunipiga kofi. Okay, nimekukubalia naondoka, lakini sikiliza nikwambie kitu. Kuna wakati unapaswa ujiulize, haikuwahi kuwa tabia yangu ya kuwa naingia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 usiku. Yote haya yamesababishwa na wewe. Ndoa yako Ritha umeizoea. Yaani sasa unanichukulia mimi kama kaka yako, mjomba wako, binamu yako. Haujawahi kuonyesha thamani ya kwamba mimi ni mmeo. Sijawahi kuiona heshima ya ndoa. Tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, mwanamke nimelala naye mara 4. Yaani kwa simu tuseme kwa kila mwezi mara moja. Kila siku period. Kila siku period. Hivi unafikiri kwa nini mwanaume anaweza akaenda kuoa malaya au akaenda kwa hawala? Wakati mwingine mwanamke utakuwa ujiongeze. Hata kwenyewe nasema Biblia, hii ni Biblia tunasoma. Ya Wakorintho sura ya 7 mstari wa kwanza utakuta pale imezungumza masuala ya mwanaume aoe mke mmoja, lakini kuna mahali imesema tusinyimane. It's a fact. Kupeana tu sio tatizo. Anasema mwanamke au mwanaume anapaswa kujibidisha kwa ajili ya mpenzi wake. Tulipaswa kutafuta kila namna ya kushereheshana, kufurahishana kwenye masuala ya ndoa. Basi leo ninarudi ndani, nakuta muda mwingine uko bisa mambo yako na angalia masomo mambo ya kina dunia hayo. Sioni sababu ya kufurahia. Yaani kuna nyakati fulani nafika sehemu najiuliza, hivi unajua kwamba kuna moment natamani hata nisije nyumbani. Yaani kuna moment natamani hata nisikuone. Najua umesema umenichukia. It's okay. Nitaondoka. But kama ungejua thamani yangu as a husband, tungeishi vizuri. Ndoa ndo tatizo, umeizoea. Wengine huko wanasherehekea, wanafanya yani kwa namna yani hivi. Ulipita shule wewe? Ulipita shule? Ndoa ni darasa. Sasa sehemu mpaka nakuchoka. Tunawapenda sana lakini hamtupendi.
Kila siku unahitaji. Kwani kimekuwa chakula hicho? Toka chumbani kwangu.
Kila siku unahitaji. Kwani kimekuwa chakula hicho? Upo hapa kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kula kunenepa?
Toka chumbani kwangu.
Basi ishi nayo sasa.
Toka. Ndio, toka chumbani kwangu.
Ni wewe niliyekuzoea, hisia zangu umezishikilia. Maneno yako yalikuwa kama asali, kutia moyo matumaini.
Nipo kama mti nikiguswa na nisiyempenda, siwezi simamisha matiti.
Lakini Rose mpenzi wangu, nimeshakwambia kila siku, mbona unashindwa kuwa muelewa?
Hapana MJ, kuna muda hata mimi pia nachoka.
Unachoka nini sasa? Sasa wewe ukichoka na mimi nifanyeje ambaye natafuta hela?
Kuna muda nachoka kuyavumilia haya maisha ninayoishi humu ndani.
I say, mke wangu, hebu naomba unisikilize kwa makini, sawa? Hichi ni kipindi cha mpito. Wewe mwenyewe unajua kabisa hali yangu nilionao sasa hivi, eh? Hivi unafikiri mimi napenda tunapokuwa tunalala njaa humu ndani? Eh?
MJ, sitaweza kuvumilia maisha kila siku. Hauna pesa, tunaishije humu ndani?
Mke wangu, naelewa unavyojisikia mama. Naelewa mke wangu unavyojisikia. Nisikilize kwa makini, sawa? Mimi mwenyewe hii hali inaonikuta sipendi.
Sifurahishwi na yani ninapoona wenzangu kule wanakula vizuri, wanaishi vizuri, Mimi mwenyewe natamani siku moja tuje tuondoke kuishi kwenye hii nyumba tukaishi kwenye maisha mazuri. Mpenzi wangu, wewe ndio wa kunistiri mimi, wewe ndio wa kuniombea mimi. Sasa unapokuwa unakasirika mpenzi wangu, mimi nifanyeje? Mama
MJ, nitasubiri mpaka lini? Kila siku tunaishi maisha haya haya. Tambua kuwa na mimi ni mwanamke na mahitaji yangu pia ya msingi.
Rozi, mpenzi wangu, Hivi unafikiri mimi nafurahishwa na haya maisha tunaoishi humu ndani? Kila siku kelele kelele kelele. Hivi unafikiri hata huko nakwenda kutafuta nitapata kweli kwa hii hali ya hivi?
MJ, nachoka. Tachoka kuvumilia.
Najua unavyojisikia.
Maisha haya ya kila siku mpaka lini? Kila siku watu tutapata, tutapata, hatupati. Nachoka. Tambua mimi ni mwanamke. Napaswa kupata mahitaji yangu ya msingi.
Naelewa Rozi, naelewa. Hichi ni kipindi cha mpito tu mama. Hii hali itapita na sisi tutakuwa na maisha mazuri kama watu wengine. Alafu kitu kingine ambacho mimi sipendi kwenye maisha yangu ni kumuona mke wangu anadondosha chozi. Na hivi unafikiri mimi naumia kiasi gani?
MJ.
Lakini wewe
MJ, nachoka kuvumilia. Kila siku utapata, utapata, hatupati.
Sasa unaanza kuingilia mipango ya Mungu sasa. Kila kitu kinachokuja hapa kinakuja kwa makusudi. Sawa mama, mimi najua ni wewe ndio tumaini langu. Yaani wewe ndio mpenzi wangu wa pekee. Sina mwingine mama. Unajua kabisa tunaishi wawili humu ndani, Hatuna mtoto. Nahangaika jua langu, mvua yangu, kila kitu. Naenda kule narudi sina. I say mama, hebu naomba basi ufute machozi. Unajua hamna mwanaume ambaye anapenda kumuona mke wake anadondosha machozi. Hasa mimi. Najua niliko kutoa mpenzi wangu. Najua niliko kutoa. Nimehangaika na wewe. Tashindwa kupata kazi. Mama. Rose. Rose. Rose.
Hata siku zilipopita kitandani sijakuona, nilikuwa na kutafuta mpenzi wangu,
Mama, karibu.
Asante, nashukuru. Mwenzio yuko wapi?
sikukuona, sikukuona, ni wewe
Mwenzangu hayupo, ametoka.
Kwa hiyo anajua kama nakuja.
niliyekuzoea, hisia zangu umezishikilia, maneno yako yalikuwa
Ndio, anajua alimtumia ujumbe lakini hakumjibu. Na pia nilijaribu kumpigia simu hajapokea.
Lita mwanangu, unachoking'ang'ania hasa hapa ni nini wewe?
kama asali, kutia moyo matumaini.
Lita mwanangu, nishakwambia achana na huyu mwanaume
Lakini mama, wewe ni mume wangu na ndoa siku zote lazima kuwa na mimi nampenda mume wangu, siwezi kumwacha.
kabisa.
Ndio.
Sasa kama unampenda, mbona mtu anakuja sijui saa 8 za usiku, saa 10, muda mwingine akiwahi sana saa 6 na bado unang'ang'ania. Ulichoniitia ni nini sasa? Nilishakwambia yule sio mume, sio mwanaume. Kila siku nakuimbia yule mwanaume achana naye, lakini hunielewi. Hivi shida ni nini?
Mama, hii ni ndoa na wewe ni mume wangu.
Kwa hiyo ulichoniita sasa nije nifanyeje? Nishauri nini kama mwanaume bado unampenda?
Mama, hizo ni changamoto tu za ndoa. Nimekuita kama mama yangu, ujaribu kunisaidia kuongea na mume wangu.
Mi sina cha kukushauri. Mi ninachokushauri achana naye, simtaki huyu bwana.
Mama, mi nampenda, siwezi kumwacha.
Unampenda eh?
Ndio.
Mwanaume mwenyewe aliyekaukiana huyo. Huyo naye ni mwanaume.
Mama, ni mume wangu lakini.
Anakupotezea muda. Binti yangu sikia. Mi hapa kilichonileta, uchukue mizigo yako tuondoke. Ni hicho tu, sina ushauri mwingine.
Mama, hapa siwezi kuondoka.
Yule mwanaume simtaki. Hebu unatakiwa basi chukua uamuzi. Mbona kuna wanaume wengi tu? Mwanangu, shida nini? Mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma, kikaangalia hata hanenepi.
Hey, mama tena inatosha. Umesema sana. Mume wangu, karibu.
Huyu naye ni mwanaume katika wanaume. Mwanaume anapita hata salamu hamna.
Mama tena.
Niki mwanaume na chenyewe hata ukitumwa kwamba ukalete mwanaume. Ni mwanaume huyu naye. Hana heshima hata kwa mama mkwe wake.
Mama inatosha.
Rita, ninachotaka kachukue mizigo yako tuondoke.
Mimi mama, mimi siwezi kuondoka.
Au uondoke? Kaniletee begi langu niondoke.
Unisaidie kusuluhisha, lakini sio kuniambia niondoke.
Mi siwezi nikasuluhisha zaidi ya kuchukua mizigo yako tuondoke. Kaniletee begi langu niondoke. Nyanyuka, kaniletee begi langu niondoke. Na sihitaji tena simu. Wai bwana, unanichelewesha mie niondoke. Baki na mumeo huyu.
Hawakujua machozi tuliyoyaficha.
Kwa heri, ishi vizuri na huyo bwana wako.
Pete zilikuwa za dhahabu, lakini mioyo ilikuwa inapitia moto.
Hivi Mailin, unaweza kuamini kama jana mwenzako nimelala nje?
Usiku wa kwanza ulianza kwa ndoto, asubuhi ikaleta
Na kwa nini hujala?
Nakwambia mwandani na mwanaume na matatizo.
maswali.
Eti katoka kwenda kutafuta kazi, sijui kwenda kazini, amerudi hana hata mia mbovu mkononi.
Jamani Rozi, takiwa mvumilie mume wako. Huwezi jua huko ameenda ametafuta kazi amekosa. Zimvumilie.
Nitavumilia mpaka lini Mailin? Wewe unasema mwenzangu unatambua vidagaa hapo, pike kiugali chako ule. Mwenzangu ndio hivyo ndani pakavu kama nini. Mwanaume anatoka asubuhi anarudi bila kitu. Mbona wana mwenzao wanapambana na wanapata?
Wewe vumilia, sio kwamba kila watu wana maisha mazuri, wengine wanakosa, wanavumiliana. Hem, jaribu kumvumilia japo kidogo.
Yaani kwa kweli nakuelekea uvumilivu utanishinda kwa kweli. Yaani kuna siku utakuja tu kuona ndani mwa kueleweki, mimi mabegi yangu nyumbani. Kwetu sijaua. Nitachoka kuvumilia mama. Hapana kwa kweli.
Au Rozi, fanya hivi, unaweza ukafanya kazi mkasaidizana. Kama mwenyewe leo amekosa kazi, unaweza ukawa na kibiashara kidogo, unaweza kupata chakula leo ukaleta hela mkala, kesho na mwenyewe akawa anapambana akaleta nyie mkala.
Kazi. Yaani huyo unayemjua MJ hataki nifanye kazi, hataki nifanye biashara ya aina yoyote, alafu ndo ndani ndo kama hivi. Hamna kitu.
Rozi, mume wako anakupenda, ndio maana hataki ufanye kazi. Mwenyewe anaenda huko anahangaika, anapambana, japo anakosa kazi. Anatamani mwenyewe huko akapambane apate kazi, akulishe, akupe na matumizi ya aina.
Oh, Shem. Habari.
Safi.
Wife. Nakuomba mara moja.
Shogangu, matatizo yashaingia ya.
Mbona una furaha?
Niko sawa, hata usijali.
Wakati nimekaa huko kijiweni, yani hisia zangu zimenituma wazo kabisa kwamba mke wangu huko nyumbani hajala. Kwa hiyo imebidi nikuchukulie hiki chakula upozepoze njaa. Zeni nirudi huko nikapambane nikuandalie chakula cha mchana.
Kwa hiyo wewe umekaa kabisa mwanaume mzima na akili zako timamu, una familia. Ukaona hayo mandazi matatu ukiniletea mimi nitakula nitashiba. Si ndio? Asante. Naomba. Naomba. Si umeniletea mimi? Au umemletea nani?
Hamna, nimekuletea wewe nani. Kwa sasa hapo inabidi uchukue maji ushushie kidogo, naona mwili upate nguvu.
Sasa hapo unatakiwa uchukue na maji humo ndani hunywe ashuke vizuri. Hivi unajielewa?
Unatupa chakula?
Chakula kwako.
Yaani kuna wengine wanalilia, kuna wengine hata hichi chakula hawana. Unatupa chakula Rozi na hii hali ilivyo.
Ah, unayataka? Ngoja nikuonyeshe.
Hey.
Haujaona vizuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Part 2. Haya hapo unayaona? Umeleta, yani unatoka kabisa nyumbani kuleta chakula cha hivi.
Rozi jamani.
Wewe.
Ah.
Haya, shika. Shika ule. Kula.
Siku zilipopita kitandani sijakuona,